Kitu kinachoweza kusimama Mungu akiwa upande wako. Inawezekana kuna vitu vya kifamilia vinakuliza. Inawezekana kuna vitu vya kifamilia vinakufanya uwe na stress. Kwa hiyo moyo wako kila wakati unakuwa ni moyo wa msiba, hausikii furaha, hausikii amani. Huko kwenye nyumba ya Mungu lakini hauna furaha. Vitu vimekuzonga kabisa kwenye maisha yako. Wakati waimbaji wanaimba, nataka ufungue moyo wako. Halafu kitu cha kuniazima, uniazime imani ndogo kiasi cha punje ya haradali. Miaka 7 ilikuwa ni miaka ya maachilio. Kwa nini? Waliona watu hawawezi kutembea na amani kama wanawiwa. Wakasema aliyekopesha asidai tena. Tafsiri gani leo? Viko vitu vingi vimesimama katika maisha yetu vinatunyima amani. Yaani kama tumeingia mahali tumeingizwa mkeke, lakini nataka uwe na amani. Yule dada aliyekuwa ameachwa na mume ana maamuzi mabaya, ana maamuzi mabaya, anatamani kufanya vitu vibaya. Nilipomwombea, sikiliza kilichotokea baada ya kuwa ametoka tu nyumbani, ametoka, amerudi nyumbani, amefika nyumbani, kakatokea kashirika fulani ambako kalikuwa kanafahamu namna watu wanavyopitia kwenye shida. Kale kashirika ni kashirika nafanya kazi za kufadhili yatima, wajane, walioachwa. Kumbe kiongozi wa serikali ya mtaa ameshamworozesha yule mama pasipo yeye kujua. Ametoka hapa kwenye maombi, anafika pale, kale kashirika kakabisha hodi pale kwenye sebule yake, kakaanza kumhoji yule mama. Akasema, mimi ni mjane. Kwa nini mjane? Mume niliyekuwa naye sijui yuko wapi mpaka leo, ameniacha muda mrefu wala hajaonekana. Kitu walichokifanya, walikuwa na gari, lile gari ndani yake kulikuwa kuna unga wa kawaida, kulikuwa kuna ndoo za mafuta, kulikuwa kuna sabuni, kulikuwa kuna mabunda ya viberiti. Wakamshusha pale wakampa, halafu akawa na keshi ya kumpa mkononi ya kuweza kukimu maisha yake, na wakamwambia tayari jina lako tumekwisha kuliandika, kila mara tutakuwa tunakuja kuhakikisha unakuwa salama. Sikiliza, mlango wa Bwana hakuna anayeweza kuufunga. Mungu anafanya kuliko mwanadamu anavyowaza. Ndio maana mwanadamu akikupiga buti, wewe usipate tabu. Lilia Bwana ana ukurasa mpya na ufungua kwa ajili ya maisha yako. Shida tu mnachanganyikiwa, nimejiua, mimi nakimbia, mimi sijui nini, mavitu makoko. Kana imani kwamba kuna mlango unafunguka sasa. Studio, karibu tunakwenda. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ahadi zako ni amina na kweli. Kuna mtu anategea, unanivuta au ongee ya kutisha imani ndogo ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi, mimi sihitaji vitu vikubwa, nahitaji imani ndogo. Mkinipa imani ndogo, kuna mlima umesimama, ule mlima utatupwa mbali. Na wewe ni azima imani ndogo leo. Wakati unaimba na wakati unacheza, zifute zile stress zote zinazokusumbua na kukunyima amani, halafu muone Yesu akiwa amesimama mbele yako. Ukimwona Yesu amesimama mbele yako, yachukue hayo mastresi, mwekee kwenye kichwa, alafu mwambie wewe ndiye uliyesema, njoo wote mnaosumbuka na wenye kulemewa, kwangu liko pumziko. Leo naondoka nikiwa free, naondoka nikiwa free, naondoka nikiwa na amani. Hayo yote yaliyonizunguka miezi 11, leo nakutwisha wewe Yesu. Utaona lile amani linaingia ndani ya moyo wako, unaweza ukasikia kucheka, unaweza ukasikia kufurahi. Hiyo ndio tunaita upako wa shangwe. Amani inabisha hodi kwenye moyo wako. Kama ulikuwa una ugonjwa, unasikia Samehe. Hayo yamekuwa ni madeni kwangu na nimetembea ndani ya hayo madeni, lakini siku ya leo ni siku ya kuachilia, ni siku ya maachilio, ni siku ya kuachilia. Wako watu walinikwaza, nami nikasema siwezi kuwasamehe, nami nikaapa siwezi kuwasamehe. Yalikuwa ni madeni kwangu, lakini siku ya leo ni mwezi wa maachilio. Naachilia leo, naachilia leo, naachilia leo, naachilia leo, kwa sababu Bwana umesema nikiyatimiza hayo, wewe utanibarikia, wewe utanibarikia, wewe utanibarikia, wewe utanibarikia. Na mimi siku ya leo nalipa madeni yote, nalipa madeni yote, hata yule mtu aliyenikwaza nikaapa nikasema kamwe siwezi kumsamehe, lakini leo natangaza kulipa kwa maana ya kumsamehe. Leo natangaza kulipa kwa maana ya kumsamehe. Namsamehe leo, wala sitakumbuka tena, kama Yusufu alivyofanya kwa wale waliomuuza, kwa wale waliomfanyia vibaya. Hata mke wa Potifa alimsingizia kwa uongo, akaenda gerezani, akatupwa gerezani. Lakini ndugu zake wale waliomuuza, alipokuwa ameenda Misri, amekuwa mtu mkuu kwa Farao, walipoenda na njaa zao, aliwasamehe, alilipa madeni, aliwasamehe, aliwasamehe. Yeye akawajua ndugu zake, lakini wao wakumjua. Wakati amewajua, hakuwapuuzia wala kuwaona ni wa kawaida. Alilipa deni kwa kutangaza msamaha, akawapa chakula na akaweka fedha kwenye midomo ya magunia, akaweka fedha kwenye midomo ya magunia. Hata siku zilipoendelea, akawahamisha kwenye nchi yao, akakaa nao chumba kimoja, akawahudumia kama ndugu zake, akawahudumia kama wazazi wake. Wengine tumekwazwa na wazazi, wengine tumekwazwa na ndugu zetu, na tukaapa tukasema kamwe hatutawasamehe. Leo tunalipa madeni, leo tunalipa madeni kama Yusufu alivyolipa madeni, akawa mtu mkuu, akawa mtu mkuu. Nami leo nalipa deni, nalipa deni leo, nikae na ndugu zangu vyema, niliyozaliwa nao tumbo moja, niliyonyonya nao titi moja, niliapa sintawasamehe, lakini leo nawasamehe, lakini leo nawasamehe. Inagharimu, lakini leo ninalipa deni. Inagharimu kulipa deni, lakini leo najitoa mwanga, nalipa deni leo. Inagharimu kulipa deni, lakini mimi nalipa deni kwa jina la Yesu Kristo. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Shukuru kabisa. Shukuru kabisa. Kuna watu na wasaidia leo, kuna watu na wasaidia leo. Uliapa ulisema sintosamehe, uliapa ulisema sintosamehe. Leo Bwana anaachilia roho ya toba, leo Bwana anaachilia roho ya kusamehe, leo Bwana anaachilia roho ya msamaha. Karamandorianda baba, ni madeni umetembea nayo, ndugu zako umewachinja, haunaona.
Wewe ni nani hata usiweze kusamehe? Mbona Baba alitusamehe na tuliuza utu wetu kwenye bustani ya Edeni, lakini Baba alitusamehe. Wewe ni nani? Come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Leo kuna watu wanawekwa huru. Leo kuna watu wanafunguliwa. Leo kuna watu wanawekwa huru. Leo kuna watu wanafunguliwa. Roho za visasi zinaondoka. Roho za visasi zinaondoka.